Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, tunaangazia kudhoofika polepole kwa uchumi wa China na athari zake kwa chumi za bara Afrika. Baadaye, kusajili au kutosajili tovuti yako katika anwani ya .africa. Tutakueleza changamoto na manufaa yake. Kisha unakunywa kahawa, lakini wanaozalisha zao hilo wanafaidika? Tupo Habeshi kubaini hayo. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi. Ahlan wa sahlan wa marhaba na karibu kwa toleo la leo. Hizi ni habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Wanakwetu waniita Zawadi Mdibo. Wakati mgumu kwa taifa la China. Uchumi wake umebashiriwa kuendelea kukua polepole. Mbona tujali China? Nchi hiyo ni mshirika wa kwanza wa kibiashara na bara la Afrika. Kupungua polepole kwa uchumi au ukuaji wake huenda kukaathiri mahitaji yake ya bidhaa, mfano shaba, kuna dhahabu, mafuta kutoka barani, hali kadhalika. Utafiti wa Benki ya Dunia unaonyesha kuwa ifikiapo mwaka 2030, jumla ya pato la taifa la China itashuka kwa 1% kwa mwaka. Na hapa Afrika hii inatarajiwa kusababisha kushuka kwa 1% ya uchumi wa mataifa yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara. Nchi tano zinatarajiwa kuathirika kiuchumi kutokana na hali hii, nazo ni Angola, Sudan, Congo Brazzaville, Equatorial Guinea na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na shirika la IMF, hii huenda ikisababisha Uchina kupunguza mgao wake wa fedha na uwekezaji barani Afrika. Tunajumuika naye Paul Mashauri, mchumi kutoka Dar es Salaam, Tanzania, atujuze zaidi kuhusiana na swala hilo. Paul, mchakato mzima kuhusiana na madeni na uwekezaji Afrika, wataathirika vipi wale ambao wamekuwa wakipokea senti na uwekezaji kwa wingi kutoka Uchina?
Kwanza kabisa kama unavyojua nchi nyingi za Kiafrika tumeona kule Congo, DRC, kule Zambia na Angola wamekopa sana na kuwekeza katika shughuli za maendeleo. Kwa sasa hivi hatuwezi kuona athari katika mikopo kwa sababu tayari wameshapewa, lakini ugumu utakuwa katika kulipa kwa sababu mikopo hii pia imekuwa ni mikubwa na mzigo mkubwa sana kwa nchi za Kiafrika.
Naam, dawa ya deni ni kulipa, lakini itakuwaje iwapo wanataka kujikinga, mataifa yanataka kujikinga kutokana na mzigo huu?
Kihistoria ya Afrika tumekuwa na changamoto kubwa ya kuwa na mizigo mikubwa ya madeni, na kama nakumbuka katika miaka ya 90 ilibidi zifanyike juhudi za makusudi kuweza kufutiwa madeni katika zile nchi ambazo zilikuwa za madeni makubwa. Kwangu mimi nadhani hizi pesa ambazo zinakopwa kama zingetumika kwenye kuongeza uzalishaji wa ndani ili kukuza uzalishaji wa ndani wa Afrika na hivyo kujiongezea kipato, na vile vile kuwe na jitihada za makusudi kabisa za kuweza kufanya biashara kati ya Afrika kwa Afrika humu humu ndani, badala ya kutegemea mikopo sio tu katika nchi kama China lakini pia na nchi nyingine za kimagharibi.
Na Mashauri, tuangazie sasa mataifa ya Afrika ambayo lazima sasa yatafute mwekezaji mwingine, yakodolee wapi macho?
Kwa kweli mimi naona bado kuna changamoto kubwa iwapo tutaendelea tu kukodoa macho katika mataifa mengine, kwa sababu lazima ifike kipindi ambacho nchi hizi ziweze kuzalisha ndani na kupata tunaita ni kipato au GDP ambayo itasaidia nchi hizi kujitegemea zaidi kuliko kutegemea nchi za nje. Mimi naamini kabisa hakuna nchi ambayo inakaa inawaza kuiendeleza nchi nyingine. Lazima ifike kipindi serikali za Kiafrika na Afrika wenyewe watambue kwamba uwezo wa kuendeleza nchi yao umo ndani yao na wasitegemee sana kupata misaada.
Naam, shukran sana kakangu kwa kuweza kutupa mtazamo huo. Kwa sasa tutupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Shughuli za usafiri zimerudi za kawaida katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA Nairobi baada ya kusitishwa kwa mgomo wa siku moja. Wafanyikazi wa mamlaka ya viwanja ndege walikuwa wanalalamikia pendekezo la Kenya Airways inayopata hasara kusimamia viwanja vya ndege nchini Kenya.
Faida ya kampuni ya mawasiliano ya MTN imeongezeka kwa 10% katika mapato yake katika kipindi cha mwaka 2018 kuniradhi. Mkurugenzi mkuu wa MTN pia alitaarifu kuwa hisa za kampuni yao ya Mascom huko Botswana imeuziwa kampuni ya Econet huko Zimbabwe. Na gavana wa Benki Kuu nchini Zimbabwe amefutilia mbali madai kwamba aliweka kwa kusudi viwango vya ubadilishanaji sarafu mpya na kusema kuwa soko itaamua thamani yake. Wachanganuzi wanadai kwamba hatua hiyo ilikuwa kuzuia sarafu ya RTGS kupewa thamani ya chini zaidi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye zao la kahawa na jinsi inavyowiana na pato linalotokana na ukuzaji huko Uhabeshi. Umewahi kuwaza kusajili tovuti ya biashara yako ikiwa na anwani ya .africa, kwa mfano www.biashara.africa badala ya .com, .tz au .ke? Haya basi, Muungano wa Afrika ulizindua anwani ya .africa mwaka 2017 ikiwa na lengo la kuwaleta Waafrika pamoja kama jamii moja kwenye intaneti kwa kuwapa utambulisho maalum mtandaoni. Kampuni ya Absa ambayo ilijulikana awali kama Barclays ilikuwa miongoni mwa wale waliobadilisha anwani baada ya uzinduzi huo na sasa inapatikana kama www.absa.africa. Lakini kulingana na jarida la IOL, uhamisho huo haukuwa rahisi. Changamoto moja kuu ilikuwa ni nini? Kuhamisha taarifa za kampuni pamoja na zaidi ya barua pepe 60,000. Tuzungumzie manufaa ya anwani kwa biashara ndogo. Bei yake ni nafuu ukilinganisha na anwani zenye kuzoelewa na watu, na si hiyo tu, tovuti yenye anwani ya .africa itakugharimu takriban $4 tu, lakini tovuti yenye anwani ya kawaida itakugharimu takriban $9. Sasa tugeukie wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora. Tuliwauliza iwapo wangebadilisha anwani ya tovuti zao hadi .africa, walikuwa na kauli mseto.
Itasaidia kutangaza na kukuza Afrika kimataifa. Ni pale ambapo makampuni ya kimataifa inapokuja katika bara la Afrika watalazimika kutumia .africa, mfano google.africa, yahoo.africa. Pia katika upande wa biashara itasaidia kuongeza wigo na kutanua katika nchi mbalimbali ndani ya bara la Afrika na pia nje katika nchi za mataifa.
Ninaweza kuhamisha biashara yangu Afrika kwa sababu Afrika ina mali asili nyingi sana. Jambo la pili ni kwamba Afrika ina uwezo wa kuimarika katika biashara na imeonyesha hata uwezo wa kuimarika kwa njia ya teknolojia.
Kutokana na zile utafiti ambazo zimefanywa na mashirika kama vile the World Bank zimedhihirisha kwamba ile urahisi ya kufanya biashara katika bara la Afrika zimeboreka zaidi, na mambo kama haya ndiyo yanavutia wale wawekezaji wa kindani na wale wa nchi za kigeni kukuja na kuweza kuwekeza katika sekta mbalimbali katika nchi za Afrika.
Naam, Barak Otieno ambaye ni mtaalamu wa utandawazi ameungana nami kwenye studio zetu. Barak, mbona tangu mwaka 2017 anwani hii ya .africa haijapata umaarufu?
Kumekuwa na changamoto tofauti. Kwanza kabisa ni ile wanabiashara wengi hawajaweza kujua umuhimu wa kutumia anwani hizi kwenye mtandao. Na niseme ya kwamba kuna watu takriban bilioni 4 ambao wanatumia mtandao kwa sasa. Na mwanabiashara wa Afrika akiweza kuenda kwenye mtandao na ile anwani ya .africa inampa nafasi ya kuitangaza biashara yake kwa hawa watu bilioni 4.
Hebu nieleze, iwapo unataka kuungana na anwani hiyo unaanza vipi, binafsi ama kibiashara?
Kuna kampuni ambazo zinasajili kama vile unapotaka ile sanduku ya posta utaenda kwenye post office ama posta.
Naam.
Na vile vile kuna kampuni Kwa kimombo wanaitwa registrars, ambao wanasajili yoyote yule ambaye ana haja ya anwani ya .africa. Kuna kampuni nyingi kama hapa Kenya tuna kampuni 100, nikijumuisha Afrika nzima tuna kampuni kama 1000. Kwa mfano kuna sijui kama naruhusiwa kutumia mifano, lakini kuna kampuni kama vile AfriRegister, kuna kampuni kama Sasa Host, baadhi ya nyingi ambazo zinasajili watu kwenye mtandao.
Asante sana Barak. Naam, Waswahili wanasema kwamba ukitaka kujua unakokwenda waulize wanaorudi. Uhabeshi ni mkuzaji mkuu wa kahawa barani Afrika, lakini mapato ya wakulima yanahusiana vipi na mapato ya taifa hilo? Mwandishi wa BBC George Ndirangu alizuru taifa hilo.
Ethiopia inatajwa kama chimbuko la kahawa huku ikijivunia kwa hilo. Chama cha wakulima wa kahawa cha Oromia Coffee Farmers Cooperative Union kinaandaliwa kwa ajili ya kuuza kahawa nje ya nchi.
We have different buyers.
Hapa Ethiopia kuna aina tofauti za kahawa na wote huagiza kahawa wanazozipenda kutoka sehemu ambazo wanaona zinafaa zaidi.
Hebu tupunguze sauti. Hapa ndipo ununuzi na zabuni hufanyika kwenye soko la hisa la biashara la zao. Tukitaka kuelewa washikadau tofauti wanafaidika vipi ama vile wakulima wanalipwa vipi, hapa ndipo tutaanzia kuelewa ni nini hufanyika kwenye soko hili.
We are building trading centers.
Katika hili tunajaribu kuwa karibu zaidi na wakulima kwa kufungua maghala makubwa na maabara, na pia tumejenga vituo mbalimbali vya kahawa ambapo wakulima na wanunuzi huweza kukutana kwa ukaribu na kufanya biashara.
Ethiopia ina asilimia 29 ya biashara ya kahawa kwa Afrika nzima. Hata hivyo, wakulima wake walilalamika kushuka kwa bei ya kahawa kwenye soko la kimataifa.
The coffee industry in Ethiopia
Sekta ya kahawa ya Ethiopia imeajiri watu milioni 30 mpaka 40. Hao sio wakulima peke yake, kuna watu wa kuangalia utaratibu ukoje, wafanyabiashara. Hata hapa Ethiopia, kahawa inayoinywa hapa Tomoka na mkulima katikati yake kuna watu 10.
Philemon Tesfasilasi ni miongoni mwa watu walioingia katika soko la kahawa la Ethiopia hivi karibuni.
I have zero connections with the farmers.
Sina mawasiliano kabisa na wakulima kwa maana ya kununua kahawa moja kwa moja kutoka kwao, kwa sababu haturuhusiwi kununua kahawa kutoka kwao moja kwa moja. Kama tutaondoa mlolongo huu na niruhusiwe kumlipa mkulima, kile ninachomlipa msambazaji ndicho ambacho ningemlipa mkulima. Ukimwondoa mkulima, sekta yote itaporomoka.
Ukiniita Zawadi Mdibo nitaitika. Shukran kwa kuungana nasi.